Young Africans jana wakaibuka tena na ajenda nyingine ya kudai ahadi ambazo waliwekewa Simba na Jayrutty. Nimeona Ali Shabani kama amezungumzia ili kwamba ziko wapi zile ahadi ambazo alizitoa Jayrutty. Natumai wenyewe pia umekutana nazo.
Nimefurahi kwa sababu naona anatusemea kijana mzuri wa kuhamasisha vitu vya Simba.
Ali Kamwe?
Ila mzuri wa kuhamasisha vitu vyetu vya Simba. Ila bado wenyewe mwiko nyuma hawajagundua kama yule anahamasisha vitu vya Simba. Kwanza nimpongeze. Anajua kuhamasisha vitu vya Simba. Na sisi wana Simba anapoongea sisi tunafarijika. Kwa sababu alihamasisha jezi kwamba ni feki, sisi ndo tumeuza jezi nyingi. Na mpaka leo jezi zetu hazina promo kwamba ununue moja upewe moja bure. Jezi yetu imeuzwa kwa 100% sio 99. Lakini promo yote sokoni. Lakini achilia hilo. Leo anamkumbusha tajiri Jayrutty kwamba bwana Jayrutty, uliwaahidi wana Simba pamoja na yeye akiwemo kwa ndani. Lakini nje ajitokeze kwa sababu kuna sehemu kala ajira kama unavyoona wakina ndugu yangu Meja akina nani wamekula ajira wanachukua riziki, lakini mapenzi yao moyoni yako Simba Sports Club. Kwa hiyo wakina Privadinho wote wale wanyama. Lakini kwa sababu kule ajira kuna hela za bure, basi sisi hatuwakata. Kwa hiyo hali nimwambie, nimesikia leo atakuongelea kuhusu habari ya basi. Aongee, si Simba tuko tumelizia.
Mmemalizia aongelee vitu vya.
Aongelee habari za basi, amwambie Jayrutty kwa sababu anaona mpaka leo timu yake pendwa ya moyoni haijapata hilo basi. Na Jayrutty kaahidi, lakini si tu muondoe hofu mwenzetu ambaye kwa upande wa pili analipwa lakini anatutumikia sisi. Asihofu, Jayrutty analeta basi. Jayrutty katika mazungumzo yake ya mwanzo alisema mwezi wa kwanza anakuja kuleta basi, lakini kutokana na hali ilivyo na klabu yetu ilivyo, akasema atajitahidi ataleta basi mwezi wa 10. Prosesi za usafiri wa kutoa gari nje ya nchi mpaka kuleta hapa, na hapa kulikuwa kuna uchaguzi, huwezi kujua kilichotokea.
Sahihi.
Lakini mimi mwana Simba na imani Jayrutty analeta basi. Na niwaambie wana Simba, kuna wana Simba wengine makunguni makunguni na machawa wako katika magrupu ya Simba wanaandika vitu vya ovyo sana kuhusu basi hili. Utakuta mtu kaandika, hey, alituongopea, si alitufanya nini, alituongopea. Wewe mwenyewe wewe umeahidi nini kama wewe Simba? Mwekezaji kasema na kasema ndani ya miaka 5 kuna vitu atafanya. Atatengeneza uwanja wa watu 12,000. Nimesikia na hilo naye yule mwanachama wetu ambaye yuko kule kikazi Ally Kamwe amelizungumzia.
Ali.
Alafu la pili kasema kwamba atanunua basi na atasajili mchezaji mwenye mapenzi na sisi ndani ya miaka hiyo.
Mitano.
Mpaka sasa hivi Jayrutty ndio kwanza hata mwaka si kama kafika. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mwana Simba inakuwaje unakuwa na hofu wakati hata mwaka bado haijafika? Mwezi wa kwanza hujafika. Alisema mwezi wa 10, lakini huwezi kujua. Hata wewe unaweza ukatoka kwenda kutafuta bidhaa ukaikosa, ukatarajia kwamba mwezi huu nitaenda kufufua gari yangu, bidhaa ukaikosa, ukafufua mwezi ujao. Je, watu waseme una pesa? Waache kutumika. Waache kutumika. Tuna imani na Jayrutty. Tuna imani na mikataba ya Jayrutty ni sahihi na wala haina kona kona wala vikwazo kwenye timu yetu ya Simba. Kuna watu wanataka kutuvuruga, sisi tuwaambie tu Jayrutty Eliza ataleta, Jayrutty uwanja atatengeneza, Jayrutty katuletea jezi bora ambayo watu wengi waliikandia, akiwemo na mtu ambaye anatutangaza kinyuma nyuma kwa sababu muoga anaogopa klabu yake ilomtuma na kumpa ajira kumweka mjini itamsema, anatutangaza. Leo anamkumbusha tajiri wetu kwamba bwana tajiri, ulituahidi sisi Simba, mimi Simba wa ndani. Leo inaniuma kwa sababu najificha, kwa hiyo mimi Simba wa ndani, naomba tajiri nunua basi. Alizungumza hilo, sisi roho yetu imelizia.
Kwa Ally Kamwe ni
Mwenzetu, lakini kwa sababu ya kazi.
mwenzenu.
Mwenzetu tena asilimia kubwa. Wallahi lazim mtoto wa Simba zai paka shekhe. Nadhani umenielewa.
Shabani, tumalizie na hili. Simba yako sasa umeiona ni Simba ya namna gani kuelekea michuano ya kimataifa chini ya Dimitar Pantev, na hiki kipindi ambacho ni international break, unatumai Simba yako irudi imara, na mchezo wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Petro, of course itakuwa ni hapa nyumbani Dar es Salaam. Una mategemeo kiasi gani Simba ya Pantev kimataifa?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka hatua ya awali tukaja hatua inayofuata ya pili, then tumeenda kwa pointi 4-4. Sio matokeo mabaya. Tumepata matokeo ugenini, tumepata matokeo, tumepata sare nyumbani. Kwa hiyo kwa upande fulani tumefanya vizuri. Lakini la pili tumecheza mechi za ligi tatu, tumefanyikiwa mechi zote tatu. Tumeshinda magoli ya kutosha, magoli 8 na tumeruhusu goli moja nadhani.
Kwa hiyo kwa upande fulani na muda ambao kapewa mwalimu wetu mchache, lakini kuna kitu tumekiona. Yaani kuna mwanga tunauona. Unaweza ukatoka nyumbani asubuhi, mtu wa kwanza kukutana naye anakusalimia huku anatabasamu. Ujue huko unapoenda lazima utapata baraka. Lakini ukitoka nyumbani ukamkuta mtu wa kwanza akakununia, basi jua leo uko kuna mtihani.
Sahihi, mambo magumu.
Kwa hiyo sisi tabasamu tumeshaanza kuliona la mwalimu Dimitar Pantev. Kafanya vitu vilivyokuwa bora na sio kwa kusifia midomoni, ila kwenye pitch kila mtu kaona, hamna mtu asioona. Timu yetu imeenda Mswatini chini ya mwalimu, tumeona alichofanya.
Sahihi.
Timu yetu imekuja hapa, tumeona tumehitaji pointi, tuongezee pale, tumepata. Kwenye ligi tumeona mechi ngumu dhidi ya JKT Tanzania, tunaenda Meja Samuel tunapata goli moja la Mbinde. Tumeona mechi hii tume come back. Tumefungwa goli la kwanza, lakini baada ya hapo tumepambana, goli limerudi na tumepata goli la ushindi. Kuna maxi zilizoongezeka kwenye mechi ya Simba na JKT.
Sahihi.
Lazima tukubali, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata goli moja, tunashikilia bomba, tunasema hii sijui litarudi, lakini lilifungwa goli kwetu.
Bomba.
Lakini baadaye wachezaji wakapambana na kila mtu kaona kiwango kilichoonyeshwa. Kwa hiyo kuelekea makundi kuna kitu tushakiona hapo katikati kipo, na hatuna hofu na mwalimu wetu, kwa sababu tumemuona mwalimu ni mtu ambaye anahitaji mafanikio zaidi kuliko hata hao wachezaji wake. Ndio maana anawahimiza. Leo ukimwangalia Jean Charles Ahoua, Ahoua alikuwa anakaa kwenye nafasi, ukimpa mpira anakuhukumu. Leo Ahoua na yeye anaenda anapola mpira, anarudi chini anakaba. Tumemuona Maema ile kazi anaoifanya, na kikosi kilichosajiliwa ni bora. Yaani kikosi cha Simba ni bora. Kwa kimpira, kikosi cha Simba ni bora kuliko kikosi cha timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania.
Ukilinganisha.
Yaani uwezi, nimeshangaa juzi nimemuona ndugu yangu Amri Kiemba akacheza mpira.
Aha.
Tena ana kipaji cha mpira.
Chambua.
Kuna maneno kasema ambayo kama mchambuzi hautakiwi kusema. Yaani unapokuwa mchambuzi hapo umecheza mpira, ina maana unaaminika kwa hiyo sekta. Leo inawezekana Amri Kiemba akateuliwa katika nafasi muhimu sana katika baraza la michezo kwa sababu kacheza mpira na anajua maana mpira. Unapotumikia watu ukazungumza kwa sababu ya maslahi yako, familia iende, basi unawakosea wale unaowatumikia. Leo zungumzia mpira. Amri Kiemba anasema inawezekana wachezaji wa Simba ukiwapeleka nyuma mwiko hamna atakayepata nafasi. Sio kweli.
Alisema hivyo.
Sio kweli. Amekosea. Yaani mchambuzi kama Amri Kiemba mimi sikutegemea. Kwanza nimestaajabu. Kwanza nahisi kama ile watu wameedit. Hawezi kusema hivyo vitu. Leo Simba tuna magolikipa kama wanne. Tuna Yakube, tuna Pinpin, tuna Abeli na tuna mmoja yuko kama toka under 20. Simba leo tume golikipa wetu kaumia Pinpin.
Sahihi.
Yakub Suleiman yuko golini, hamna mwana Simba wala Mtanzania anayedoubt kuhusu Yakub Suleiman. Hakuna. Simba tunajiamini kwa asilimia kubwa kwa sababu Yakub Suleiman yupo. Uongo.
Sahihi.
Simba leo kaondoka Chamalon Fondo ambaye ni beki hatari, kila mtu alikuwa anamjua. Leo kaja Rushine De Reuck ambaye kacheza mpaka Porto, mpaka Mamelodi Sundowns. Hivi kuna mtu ana doubt? Leo Rushine De Reuck uweze kumfanisha na Dickson Job wala Baka. Yaani ukichukulia kiumaandazi, kiushikaji maandazi, inawezekana ukaona wale ni bora. Huwezi kuwa bora unacheza ligi ya kwako tu. Hapo timu ndogo, timu ambayo haina mafanikio. Leo Sundown unaweza kufananisha na nyuma mwiko? Huwezi. Sundown wako juu sana. Rushine De Reuck kacheza mpaka timu ya taifa ya South Africa, uongo.
Sahihi.
South Africa na Tanzania sawa.
Tofauti.
Kimpira kila kitu wametuzidi, uongo.
Sahihi.
Sasa leo ukimchukua Ibrahim Bacca mweke na Rushine De Reuck, vitu tofauti. Ametoka katika uaskari Zanzibar, amekuja Yanga. Yaani hamna kitu. Yaani huo ndio ukweli. Haya, viungo. Musa Balakonte wakati yuko CX Faction, Nabi Kamara alikuwa anacheza, Musa Balakonte alishika jezi za Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Itakuwaje leo Yanga bora kuliko Simba? Alassane Maodo Kante, sisemi mimi, kazi anoifanya hata mtoto mdogo alozaliwa leo ng'aa ameiona.
Kazi ya Musa Balakonte, ya Alassane Kante.
Kila Alassane Maodo Kante, nani ana doubt kazi ya Alassane Maodo?
Yaani hata mtoto ambaye
Hata alozaliwa leo ng'aa anajua yule mtu hatari.
yaani kitoto kichanga.
Bro kitoto kichanga, Alassane Maodo akipiga pasi, hata uwe na boxer 150, kama kataka ile pasi iende kumfikia Morris Abraham, we hata uwe na boxer 150 ile pasi uiguse mpaka ifikie Morris Abraham.
Ehe.
Nitajie mchezaji katika nyuma mwiko anafanya hivyo vitu. Nitajie wewe. Lakini ukiachia hilo, vitu vinazungumzwa kwenye pichi.
Juzi wamecheza na timu ambayo inaburuza mkia mechi 6, pointi 3, wamefungwa mechi 5. Kikosi chao chote kimecheza. Uongo? Mchezaji gani kakosekana? Labda Baka ambaye kafungiwa. Simba tumecheza na JKT Tanzania, timu ngumu. Hata wenyewe wanajua JKT Tanzania mgumu. Uongo?
Sahihi.
Elie Mpanzu kaanzia benchi. MVP Jean Charles Ahoua kaanzia benchi. Sawa.
Sahihi.
Morris Abrahamu, Messi wa Simba Sports Club kaanzia benchi.
Nathan Sowah.
Alassane Maodo Kante kaanzia benchi. Jonathan Sowah kaanzia benchi. Wangapi?
Watano.
Watano. Wallahi wallahi mechi ya KMC na nyuma mwiko juzi, angeanza Pacome nje tu, shughuli iko hamna.
Kelele zingekuwa nyingi.
Mmoja tu. Tuzungumze mpira, tuzungumze kwa sababu bosi kakupa shilingi 20,000 ukanunue nyama ule na familia yako. Tuzungumzie mpira. Kiemba, vitu mifano nilokupa hai ya kimpira. Mimi Kiemba napenda mpira. Nimecheza mpira makaratasi tu, hata ligi daraja 4 sijacheza. Nilikuwa kiongozi wa timu ya ligi daraja 3 mkoani kwetu kijijini. Lakini hata ligi daraja 4 sijacheza. Lakini nimeona leo hauwezekani wachezaji watano nilokutajia hao waende nyuma mwiko, wale wachezaji wanaanza bila kupepesa macho. Uongo?
Yaani umtoe Morris, umtoe Jonathan Sowah.
Leo kwa mfano leo Soa na Prince Dube au Boeli, sawa. Tuzungumzie mpira. Sawa. Leo Azizi Andambwile Mwambalasi na Alassane Maodo Kante, sawa. Maki tuzungumze mpira, tuzungumze unafiki. Leo winga gani pale? Chukua huyo, chukua sijui huyo nani mtoto katoka Singida yule nani yule.
Edmund.
Afu weka na yule Morris Abraham. Sawa.
Morris na Edmund.
Weka pale. Usiogope, wewe sema Morris Abraham na yule Edmund John weka pale. Alafu niambie hapa bora nani, watu watachagua nani? Leo tu wachezaji wa